Na hope uko poa mdau wangu, lakini ningependa kukujuza au kukupatia breaking news ambayo imetokea leo hii mapema kabisa asubuhi kwenye ajali mbaya ambayo imetokea mkoani Morogoro maeneo ya Msamvu. Inasemekana kwamba watu zaidi ya 100 wameungua moto na wamepoteza maisha kutokana na ajali hiyo. Ilikuwa ni kwamba lori lililokuwa limebeba mafuta likiwa linatokea huku Dar es Salaam kuelekea ambapo hatujui hata lilikuwa linaelekea wapi. Ila lilipofika eneo la Itigi Morogoro, kukawa na mwendesha bodaboda akakatiza mbele ya lori hilo. Wakati mwenye lori anajaribu kumkwepa, ndipo hilo lori likaanguka upande wa kushoto mwa barabara. Kisha akajitokeza mtu mmoja kuchomoa betri kwenye hilo lori. Watu mbalimbali hasa wakiwemo waendesha bodaboda nao wakafika eneo hilo kwa ajili ya kuiba mafuta. So kupitia tukio hilo kuiba mafuta na kuchomoa betri, moto ukalipuka na wakapoteza maisha watu zaidi ya 100. Kama inavyoonekana hapo kwenye screen, watu ni wengi sana ambao wameungua na huo moto zaidi ya 100, lakini vile vile kuna wengine majeruhi ambao wako hospitali, wengine wanahitaji kuchangiwa damu, lakini ni ajali kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Ajali huwa zinatokea na kila ajali huwa ina uzito wake, lakini ajali ya watu kuungua zaidi ya watu 100. Najua kuna zile meli ambazo, kuna zile ajali za barabarani ambazo zinapoteza maisha ya watu wengi sana, hasa ile ya juzi kati hapa tumepata kusikia kuna ile ya ndege Ethiopia, lakini hii pia imepata kupoteza watu wengi sana, Watanzania wengi sana eneo la Morogoro. Na hii ni kwamba nimekuwa desturi yetu, baadhi ya watu wengi sana inapotokea ajali, watu hawasaidii, hawafuati kusaidia kile kitu ambacho kimetokea pale, bali wanaenda kwa manufaa yao ya kuiba vitu kwenye gari au la kuwaibia watu waliopata ajali au kupiga picha, kuchukua na video. Na hiki kitu hata Masanja mkandamizaji amekiongea. Tatizo kubwa tulokuwa nalo sisi, hata kwenye Twitter yake amesema kwamba baada ya kusaidia watu, watu wanaenda pale kuchukua video na kupiga picha, ni kitu ambacho kidogo kimeleta mtafaruku. Sasa zaidi ya watu 100 wanasadikiwa kuungua moto na kupoteza maisha baada ya tanki la mafuta kuwaka moto Msamvu Itigi mkoani Morogoro. Na ajali hiyo imesababishwa na pikipiki ambayo ilikuwa ikikatiza mbele. Sasa katika vile harakati za kukwepa ile nani, ndo mwendesha lori akashindwa, akaenda upande wa kushoto, gari likapinduka, na ni gari ambalo lilikuwa limebeba mafuta aina ya petroli. Sasa gari kama lile linavyoanguka, watu waende kusaidia watu, kuta watu wanaenda kuiba mafuta, wanachukua mafuta, sasa yule aliyeiba betri. So ikapelekea, yani hawaangalii hata hatari. Unajua kuna ajali nyingine ni sawa, lakini kuna ajali nyingine bana. Sasa ya magari yanayobeba mafuta, haya malori yanakuwa na hatari sana, na watu wengi sana walikuwa pale, watu ni wengi sana. Kwa ule moto ulivyolipuka ndo ukaunguza watu hao na kufariki maisha. Masanja kwenye Twitter yake ameandika, mtu anaungua, anaomba msaada, wewe unaendelea kumrekodi video. Binadamu wetu bado una safari ndefu sana, kujaliana sisi kwa sisi. Mungu tusaidie. Hii ni point kabisa. Ajali nyingi sana, ajali nyingi sana. Watu baada ya kufanya, yani kuokoa watu, watu wengi sana unakuta wanapiga picha, wanafanya nini, wanaiba na mambo mengine kama hayo, wakati anakuwa hayatakiwi. Ajali inapotokea nenda pale kwa ajili ya msaada, sio kuendelea kuumiza majeruhi. Sasa unapoiba vitu vyao, unapoiba mafuta, unapoiba vitu vingine inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ndo breaking news jamani, tuombe kwa ajili ya Morogoro, lakini vile vile hata madereva wa magari wetu pia wawe makini sana. Na ajali ambayo imetokea leo mapema sana asubuhi kwa mida saa mbili mbili hivi, habari imeanza kusambaa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, unajua ilitokea ni ajali tu ya kawaida, ikaripotiwa kwamba ni ajali tu ya kawaida, lakini kadri muda unavyozidi kwenda na yale mafuta yalivyokuwa yanazidi kuiba, ndio hilo gari tena likalipuka. Kwa hiyo inakuwa ni mwendelezo wa habari, habari juu ya habari, kwamba mpaka sasa hivi wanasadikika watu zaidi ya 100, lakini wengine wapo majeruhi hospitalini na wanahitajika kuchangiwa damu. Nimeona kuna baadhi ya viongozi wakubwa wanahimiza watu waende hospitali kwa ajili ya kutoa damu kuweza kuwachangia wenzao ili waweze kurudisha uhai wao. Kwa hiyo ni breaking news tu ambayo imepatikana kwa leo, masaa yaliyopita kidogo. So tuiombee, lakini vile vile tuwaombee hao ambao wamefariki, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Tuzidi kuomba kwa ajili ya majeruhi pia ili wazidi kupona na mambo mengine kama hayo. So nakutakia uhuru wa kudrop comment yako, kuwatakia pumziko jema kabisa la milele, lakini vile vile najua huenda kuna kitu ambacho unacho unahitaji kusema kuhusiana na hii habari, hivyo nakupa muda wa kudrop comment yako na like, usisahau kusubscribe, kushare pia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.